Inaitwa Katavi katika manispaa ya Mpanda mkoani Katavi. Tunaongea na mwanadada hapa. Huyu ni mwimbaji maarufu, ni mwimbaji mashuhuri nchini Tanzania, Isha Mashauzi, mtoto wa Msoma. Habari yako dada?
Salama tu.
Unajisikiaje kuingia katika mkoa wa Katavi?
Najisikia furaha na hasa ninavyoona wenyeji wangu wako na furaha, basi na mimi nina furaha zaidi.
Ehe. Bwana, siku ya leo ni siku ya wanawake duniani. We kama mwanamke unajivunia nini?
Najivunia kuwa mwanamke, najivunia kuwa mama, najivunia kuwa mwimbaji ambaye nakubalika na jinsia zote, wanawake, wanaume, watoto, watu wazima, wazee, vijana. Lakini pia kingine ninachojivunia kwamba nchi yangu ina amani, so naweza kufanya vitu vingi kupitia amani hilo iliyopo, na ninamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kuilinda amani yetu, lakini pia na sisi wenyewe wananchi tuiendeleze amani yetu. Pia tumuombee rais wetu Mama Samia aendelee kufanya kazi vizuri, hivyo tu.
Ndio, we kama mama unatoa ushauri gani kwa vijana wadogo ambao wanakuja kuwa wazazi sasa?
Yeah.
Wale wadada wanaosoma, wanafunzi, wadada wa shule wanaotegemea kuwa wazazi wa baadaye, kuwa mama, unawazungumziaje?
Kama vile ambavyo nimesema pale kwamba mimi nawashauri wasome, kwa sababu ukisha kusoma utakuwa na elimu ambayo haitakusumbua. Ukiwa na elimu kuna vitu vingi havitakuwa vikwazo kwako. Ukishakuwa na elimu kuna vitu vingi utavijua. Ukishakuwa na elimu utajipanga. Ukishakuwa na elimu utaheshimika. Ukiwa na elimu utajitambua na kujithamini. Kwa hiyo waendelee kusoma na wasome kwa bidii, wasome kwa maana kwamba wanajua kabisa kwamba mimi nikishasoma nitakuwa mtu fulani.
Asante sana.
Japokuwa kuna vitu vingine mpangaji ni Mungu, lakini wewe mwenyewe unajiwekea moyoni kwamba mimi nataka nisome nije kuwa mama bora, kwa sababu kama huna elimu hata hiyo familia huwezi kuiendeleza vizuri. Sisemi kama waliokuwa hawajasoma hawana nini ya kuendeleza, lakini kadri tunavyokwenda maisha yetu, watoto wetu wanahitaji wapate elimu iliyo bora, na ukizingatia elimu ni bure. Kwa hiyo tuwahamasishe kusoma, na wale ambao wako majumbani wanaona kuna wale wagonjwa, kuna shule sasa hivi zimeendelea, watu wanawafundisha wanafunzi.